Karim wa sawm maqbul.
أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم. أما بعد، يا أيها الناس، أوصيكم وإياي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز لمن اتقى. Na mimi tuliofunga, lisaimi da'watun la turad, yakusanya matatizo yako yote. Najua wengi wanahangaika, wengi wamekwenda pasipokuwa Muislamu anaruhusiwa kwenda kutatua matatizo yao. Wengi wamekwenda mpaka katika ushirikina katika ulimwengu huu kwa ajili ya kutafuta matatizo yao yapate ufumbuzi. Lakini ufumbuzi unapatikana hasa katika chuo hiki kwa hadithi ya Mtume inasema, lisaimi da'watun la turad, mfungaji ana maombi yasiyorudishwa. Maana yake kwa urefu au kwa ufupi ni kwamba dua ya mwenye kufunga ni makbul. Dua ya mwenye kufunga ni makbul, inakubaliwa. Je, ni wangapi katika sisi ambao tumeshaitumia nafasi hii ya kutorudishwa dua zetu kutokea Ramadhani ianze? Tena ulama wamesema pale ambapo tayari unaanza kufungua saumu yako, pale wakati wa furaha alizozizungumza Mtume, akisema lisahimi farhatani, mfungaji ana furaha mbili, inda fitrihi wa inda liqai rabbih. Wakati wa kufungua ni farhatul ula tafrahuha anta ayuha saim, wakati unapoingia katika iftar au unapomaliza mfungo wa Ramadhani kufungua ile siku ya Idi, zote hizi ni furaha. Sasa furaha hii isikufanye ukasahau kwamba una dua isiyorudishwa. Wengi wao ukishafika Allahu Akbar husahau hata kama ana dua yenye kukubaliwa. Dua yake kubwa pale ikawa ni kukimbilia tende na maji na juisi na vitumbua wa halumma jarra, akasahau kwamba kumbe pale ndo nafasi sasa ya kusema ya Rab, ya Rabbi, na makontena mimi ya madhambi nifutie, ya Rabbi, na haja mbalimbali nitekeleze, ya Rabbi, na mambo mimi nataka unifanyie. Hapo ni wakati wako mzuri. Pale unapoingia sasa katika iftar, mwambie Mwenyezi Mungu, ile dua yangu ambayo hairudishwi sasa hapa ni pahala pake, na nakuletea ya Rabbal Alamin, shughulikie swala hili. Alafu mwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isikushughulishe sana kula, kwa sababu kula hakuishi. Shughulishwa sana na yako uliyoyatenda, unayoyabeba katika mgongo wako. Hilo ndio tatizo kubwa. Shughulika sana na hali ya Waislamu, hali ya ndugu Waislamu, ndugu zako katika ummati Muhammad. Mtu ambaye hashughulishwi na jambo la umma asijihesabu. Man lam yahtam bi amri almuslimina falaysa min, asiyejishughulisha na mambo ya Waislamu si katika wao. Hebu uchunge wakati wako wa kuomba dua, ifikirie jamii ya Kiislamu, ndugu zako wanaozozana, waliotengana. Sema ya Rabbi alif baina qulubi almuslimin. Dua mzito. Ya Rabbi, ziunganishe nyoyo za Waislamu zilizokuwa zimetengana. Waislamu wanatukanana, Waislamu wanauana. Ya Rabbi, warudishe Waislamu katika hali yao. Waislamu wa Libya, Waislamu wa Somalia, Waislamu wa Iraq, Waislamu wa Suria, Waislamu wa Yemen, Waislamu wa ulimwengu mzima. Ya Rabb, Na kuomba kwa fadhila na nafasi uliyotupa, alif baina qulubihim, hebu zilete nyoyo zao watambue kwamba wanachezewa na maadui. Ya Rabbi, warudishe katika kitabu na sunna raddan jamila. Hebu tumia nafasi hiyo umuombe Mwenyezi Mungu kwa hali ilivyo katika ulimwengu. Lau anfaqta ma fil ardi jami'an, Allah anasema nyoyo ambazo kama utatoa katika ulimwengu hazina zake zote ili upate kuziunganisha nyoyo zao, ma alafta baina qulubihim, ma alafta bainahum, usingeweza kuziunganisha nyoyo zao. Ma alafta baina qulubihim walakinna Allaha alafa bainahum, lakini Mwenyezi Mungu ndiye mwenye uwezo. Sasa mwambie wewe ulio na uwezo, ya Rabbi, unganisha nyoyo za Waislamu. Ninachotaka kusema kwa Ijumaa ya leo, fursa murua hii, fursa adhima, bal fursa dhahabia, wal fursatu la tatakarrar, fursa haiji mara kwa mara. Allah ametuletea sisi wafungaji, tusiipoteze bure, tuitumie kikamilifu haki yetu, fursa hii ya kuomba dua zisirudishwe, na tulenge pale palipokuwa hasa na mnyama mnono ambaye tutanufaika naye katika maisha. Wewe mfungaji na mimi mfungaji na yule mfungaji, hebu tuitumie fursa hii katika nyakati zetu za Ramadhani ili tukubaliwe dua zetu. Watukufu wa Islam, nimeunganisha katika lisaimi da'watun la turad, nikakuta kwamba si kwamba tu mwenye kufunga ana dua hairudishwi, na imekuja kuja kuonyesha kwamba mfungaji ni mtu anapendwa sana na Allah. Pale aliposema as-siyamu li wa ana ajzi bi, saumu niachieni mimi, kana kwamba anasema mfungaji ni wangu mimi. Yatruku taamahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli, ameacha shahwa zake, matamanio yake, chakula chake, vinywaji vyake, starehe zake zote ameziwekea ukuta na pazia kubwa, akasema hii Mungu amenikataza mpaka wakati ufaao, kafanya hivi kwa ajili yangu. Allah anasema na mimi nasema hayo yote niachieni mimi, mimi ndo nitatekeleza haja zake. Siyam hii sawa li wa ana ajzi bi. Kwa kitendo hiki tu tartaqi anta ayuha saim ila darajati lulya, unapanda daraja, kwa sababu Mungu anasema niachie mimi. Ushapaa, unakwenda, utafika katika daraja wewe, hata unaweza ukafika katika daraja ya waliyun min awliyaillah, ukawa rafiki miongoni mwa warafiki wa Allah, mawalii wa Mwenyezi Mungu. Na mawalii wa Mwenyezi Mungu ndio wale la turaddu anhum ad-da'wa. Fa idha ahbabtuhu, nikishampenda mtu, kuntu ana sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha fa idha sa'alani la u'tiyanna wa in ista'adha bi la u'idhanna. Katika hadithi al-Qudsi Allah anasema mtu nikishampenda mimi, Allah ndo huwa macho yake anayoonea, ndio huwa masikio yake anayosikia, huwa mkono wake anaokamatia, huwa mguu wake anaotembelea. Akiniomba lolote wakati wowote nitampa, akijikinga kwangu na chochote nitamkinga nacho. Hadithi ya Allah. Ukifika katika daraja ya waliyu min awliyaillah, Allah anasema yeye ndo wa macho yako, kwa maana kwamba jicho lako litakuwa haliendi pahala pa upuzi, na wewe mzima utakuwa una protection ya Allah, uko katika dhimmati la insurance ya Allah jalla jalal, kwa sababu umefika daraja kubwa. Ndio maana mawalii wanaogopewa. Kwa nini? Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaquna lahumul bushra. Asema mawalii wa Mungu hawana hofu wala hawahuzuniki.
Hawana hofu wala hawana huzuni.